Hivi ilo sakata la Zailisa na Rushaynah mmelielewa kweli? Nadhani katika last video mmeona jinsi ambavyo Rushaynah ametafuta attention, amewatrigger watu na wamemzungumzia akiwa ana target moja kubwa sana ya kuweza kutafuta fan base zaidi. Unajua Rushaynah bila Haji Manara anapotea eh? Kwa hiyo akaona hebu ngoja nimtrigger kwanza huyu Haji Manara pamoja na mwanamke wake mpya ili waweze kunizungumzia ni trend tena, na amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Zailisa na Haji Manara wameingia katika mtego wa Rushaynah pasina wao wenyewe kuelewa kwamba Rushaynah alikuwa na target zake. Anyway, sasa turudi kwa upande wa Zailisa bwana, baada ya kuingia katika ile sokomoko na Rushaynah na hatimaye kufanya story kuwa kubwa, bwana Rushaynah kuzungumziwa tena, kurudishwa mjini, na sasa hivi anaendelea na biashara zake kama kawaida, yani kama hakuna kilichotokea, kwa sababu ametrigger watu na wamemzungumzia sana na hatimaye amerudi mjini. Sasa leo tunaangalia jinsi ambavyo Zailisa bwana anajaribu sana, anatumia nguvu nyingi sana kumhakikishia Rushaynah kwamba yeye ndo mwanamke ambaye anapendwa zaidi na Haji Manara, na anamhakikishia kwamba yeye ndo mwanamke rasmi wa Haji Manara kwa sasa hivi. Na Rushaynah anavyoonekana ameshindwa kabisa kutulia, yani swala la utulivu kwake limekuwa ni zero kabisa. Of course tumeona baadhi ya interviews ambazo Zailisa, oh my God, nimesema Rushaynah tena, namaanisha Zailisa, katika interviews amekuwa ni mzito kidogo wa kuongea, lakini inapokuja swala la kuchamba, hey, anakuwa yuko vizuri kweli kweli. Sasa kuna hizi picha ambazo zimepigwa wakiwa studio, yani Zailisa, Nandy, Haji Manara pamoja na watu wengine walikuwa studio kwa ajili ya kurekodi wimbo. Ilikuwa ni studio session kwa ajili ya kurekodi wimbo ambao Haji Manara ndio nadhani ndio wimbo wake ambao alikuwa anautaka ule kwa ajili ya Zailisa, na Zailisa akapata opportunity ya kupiga picha na Nandy. Si mnajua kwamba Nandy ni msanii mkubwa eh? Na ukiwa karibu na Bugatti utakutana na watu wengi wakubwa kama Rushaynah alivyokutanishwa na Hamisa Mobetto mpaka wakawa watu wa karibu. Sasa Zailisa amekutanishwa na Nandy na wakapiga picha wakawa close kama ambavyo unaweza kuona. Sasa kupitia hiyo situation bwana, Zailisa akajikuta kwamba tayari ameshakuwa bonge moja la mtu mkubwa hapa Bongo, na ameandika maneno ambayo kidogo ameleta utata pa. Ameandika, "Damn, I love being me, what an honor and privilege, na mshindi wetu ni Nandy." Kwa hiyo amemtangaza mshindi wake kwamba ni Nandy, lakini vicaption vya siku hizi katika picha zake na videos zimekuwa ni za kichokozi chokozi sana, lakini pia tukiangalia baadhi ya clip video ambazo amekuwa akijirekodi na kuposti katika Instagram ni za vijembe na nyimbo za taarab. Kuna hii hapa video nyingine ambayo pia inaonyesha ni studio session ambapo kuna Haji, kuna Nandy, kuna Doto Magari na watu wengine hapo studio. Ameposti video alafu akaandika, "Alhamdulillah, finally tumepata mshindi wa challenge yetu ya wimbo utakaotumika katika event yetu ya tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2024." Niwakumbushe tu kuna uwezekano wa asilimia 90 kwamba tarehe 18 mwezi wa kwanza kunaweza kuwa na harusi ya Haji Manara pamoja na Zailisa. Save the date, save my video, utakuja kuniambia. Alafu akamaliza kwa kusema kwamba yes, Nandy ana deserve, na Jumatano ya kesho kutwa tutamkabidhi public zawadi ya shilingi milioni 50. Asanteni washiriki wote na always next time, ila baadhi yenu tutawaalika kwa ajili ya kuperform siku hiyo. So inavyoonekana mwandiko ni wa Haji Manara huu. Zailisa si mzungumzaji kiasi hiki. Kuna hii hapa video nyingine ambayo pia watu wameijaji kwamba Dazai una kitambi. Dazai wewe. Sasa hapa caption yake ameandika kwamba usiku mwema Nandy, hii nyimbo umepiga kwenye mshono, wallahi natamani nilale niamke nikute tarehe 18 imefika ya Januari. Save the date tarehe 18 Januari. Alafu akamtagia Haji Manara na kumwandikia kwamba baby nipunguzie hizi raha jamani, nitakuwa shapeless. Kwa hiyo ile ngoma ambayo Bugatti alikuwa anatafuta mtu wa kuimba tayari ameshapatikana ambaye ndio Nandy eh? Na tunasubiri kuona hiyo tarehe 18 kuna nini. Na kuna baadhi ya video ambayo alikuwa ameandika maneno ya kichokozi zaidi, naona ameedit na kufuta. Yote tisa lakini kumi bwana, watu wamekuwa wakizungumzia sana muonekano wa Zailisa. Kwa watu wengi wanasema kwamba mbona yuko cheap bana, yuko na Bugatti tajiri alafu anakuwa na muonekano cheap kama hivi kwa nini? Lakini anyway, kubwa ni anapendwa. Unajua mapenzi ndio kila kitu, mtu akupende au mambo mengine yatajulikana mbele kwa mbele huko, au sio eh? Lakini habari ndo hiyo kwa wale ambao mlikuwa hamja Hamjaelewa what's going on, basi shughuli ndivyo hivyo ambavyo inakwenda. Sasa kuna baadhi ya comments ambazo nimezipitia na kuna baadhi ya watu wametoa maoni yao juu ya kitu ambacho Zailisa sasa hivi anakifanya sana, na si kingine bali ni kuzungumza sana juu ya mahusiano yake yeye na Haji Manara, lakini kumhusisha Rushaynah, na wengi wakawa wametoa mtazamo wao na kusema kwamba inavyoonekana ni kwamba Zailisa anamuogopa Rushaynah na hajiamini kabisa katika mahusiano yake, na huenda anadhani kwamba Rushaynah kuna namna yoyote ile anaweza akafanya na kurudi katika mahusiano na Haji Manara, Na hii kitu imekuwa ikimpatia uoga sana mpaka amekuwa anazungumza kweli kweli katika Instagram yake. Yaani vijembe vimekuwa vingi, mzozo, mizozano imekuwa mingi, kitu ambacho watu hawakutegemea kabisa kukiona kutoka kwa Zailisa, kwa sababu ushaambiwa unapendwa, tena unataka nini tena jamani? Kwanza kuhangaika na ma ex. Bwana, ma ex unahangaika nao wa nini? So inavyoonekana ni kwamba Rushaynah anamtetemesha sana sana Zailisa yani. Hakuna kitu kibaya kama kutetemeshwa na ex. Woi. Unaweza ukajikuta umelala uko ICU, unaamka unajikuta ICU. Juma Lokole alishajisemea kwamba unapodate na Haji Manara basi ujue tu mpaka familia ya kwenu itahudumiwa. Kwa hiyo Zailisa anadhani labda huyu Rushaynah huduma zimekata huko aliko na anatamani kurudi ili aweze kuendelea kupata huduma, which is hatujui kiukweli undani wa hiyo perception ya Zailisa, hatujui undani wake. Inawezekana kuna ukweli ama kuna uongo, sababu wao ndo wamedate na Haji Manara na wao ndio wanajua situation ya Haji Manara, wao ndo wanajua pia Haji Manara anawajibika vipi katika mahusiano, yani yeye akiwa kama mwanaume anawajibika vipi anapokuwa na mwanamke wake na nini. So hivyo vitu ni lazima vilete wasiwasi kidogo kwa namna moja ama nyingine. Ukizingatia Rushaynah ni mzuri, yani ni mzuri, si unajua ni half caste huyu nadhani. Kwa hiyo kuna kauzuri fulani hivi kanaongezeka kutokana na asili nyingine ambayo yuko nayo. Msije mkanikoti vibaya kwa kusema Rushaynah ni mzuri, kwa sababu next video nakuja na challenge ili tuweze kujua kati ya Rushaynah na Zailisa nani mzuri, na nyinyi ndio mtakaopiga kura, Mtakaopiga kura. Mtakuja hapa kupiga kura ili tuweze kujua nani mkali na nani ni favorite kwa upande wako. Nyie wenye majibu ya kwamba sisi anatuhusu nini, msingekuja hapa kwenye hii page. Maana kuna watu mnaamkaga tu na visirani vyenu mnakuja kuvimalizia hapa. Utakuta mtu anakuambia sasa sina tuhusu nini na kuhusu nini, mbona uko hapa? Ukiwa hapa na wewe ni mwenzetu vile vile na utaparticipate, utake kama utaki, unapita hivi, au sio? Mimi sina la ziada guys, na niwatakie tu wakati mwema. Leo acha tuishie hapo na tukutane tena next time, lakini make sure tu unaendelea kusubscribe, unaendelea kulike, kushare pamoja na kucomment ili tuweze kwenda sawa. Like yako ni muhimu sana, comment yako pia ni muhimu sana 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 ili tuweze kusonga mbele. Bye bye.